Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa taarifa kwa jamii kuhusiana na nchi yetu kuteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani kwa maana ya CISM utakaofanyika mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Rotana uliopo Posta jijini Dar-es-Salaam. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kufungwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Meja Jenerali Francis Ronald Mbindi amesema mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na watu wasiopungua 300, hivyo ni fursa kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, hasa wafanyabiashara kuweza kutangaza na kuuza bidhaa zao. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Ronald Mbindi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ liweze kutoa taarifa kwa Watanzania kuhusiana na nchi yetu kuteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani ambao utafanyika mwaka huu hapa nchini kwetu kwa tarehe ambazo nitazieleza. Ndugu waandishi wa habari, naomba tu nieleze kwa kifupi kuhusiana na hili Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Baraza hili ni la kimataifa, liliundwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1945, yani mara tu baada ya vita vikuu vya pili vya dunia. Baraza hili kwa sasa lina jumla ya wanachama nchi wanachama 140, ambazo nchi hizi ni kutoka mabara yote ya dunia. Na lengo la au dhamira la baraza hili ni kutumia shughuli za michezo na utimamu wa mwili kama njia ya kueneza amani duniani badala ya kutumia vita. Na nchi yetu Tanzania tulijiunga na baraza hili mwaka 1973. Kwa hiyo tumekuwa wanachama wa baraza hili tangu kipindi hicho. Ukiangalia dhima na dhamira ya baraza hili inamaanisha kwamba nchi wanachama sasa tunakutana katika kumbi za mikutano au viwanja vya michezo badala ya kukutana katika viwanja vya vita au mapambano. Na hii yote ni katika kuenzi tunu za baraza hili ambazo ni mshikamano miongoni mwa wanajeshi duniani, urafiki, heshima, usawa, uadilifu na ushupavu. Na tunatekeleza dhima hizo kwa kauli mbiu ya baraza ambayo inasema urafiki kupitia michezo, yani friendship through sports. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza dhamira hiyo kuu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM, nchi wanachama tumekuwa tukishiriki katika mashindano mbalimbali ya michezo ya majeshi duniani ambayo huwa inafanyika kila mwaka, na pia tumekuwa tukishiriki katika mafunzo ya michezo, lakini huwa tunashiriki katika mkutano kama huu, mkutano mkuu ambao huwa nao unafanyika kila mwaka. Na mkutano huu, waandishi wa habari, huwa unafanyika kwa mzunguko kwa kila bara. Mwaka 2002 ilikuwa ni zamu ya bara la Amerika.
ambapo nchi ya Peru ilipewa dhamana ya kuandaa mkutano huu na ulifanyika katika jiji la Lima. Na mwaka jana, mwaka 2023, ilikuwa ni zamu ya bara la Ulaya ambapo nchi ya Urusi ilipewa dhamana hii na mkutano ulifanyika katika jiji la Moscow nchini Urusi. Sasa kwa mwaka huu, mwaka 2024, ni zamu ya bara la Afrika kuwa mwenyeji wa huu mkutano, na Tanzania kama nchi miongoni mwa wanachama kutoka bara la Afrika tumepewa dhamana hii ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu ambao utafanyika jijini Dar es Salaam kwa tarehe ambazo nitazitaja. Ndugu waandishi wa habari, mwakani, yani mwaka 2025 itakuwa ni zamu ya bara la Asia na nchi ambayo imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu itakuwa ni Sri Lanka na utafanyika katika jiji la Colombo. Ndugu waandishi wa habari, pengine mnaweza mkajiuliza ni kwa nini Tanzania tumeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Ikumbukwe kwamba katika bara la Afrika kuna nchi 47 ambazo ni wanachama wa baraza hili. Lakini miongoni mwa nchi hizo Tanzania sisi ndio tumeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Sababu ziko mbalimbali. Moja ni kuonekana kwamba nchi yetu inakidhi katiba na kanuni za CISM ambazo zinawezesha mkutano huu kufanyika, kwa maana kwamba kuna kuwepo na huduma stahiki kwa ajili ya mkutano huu, lakini hali ya amani ambayo ipo hapa nchini pamoja na ulinzi na usalama ambavyo vinaendelea kuwepo hapa nchini ndivyo vigezo ambavyo vimesababisha baraza hili kuiamini nchi yetu na kuikabidhi jukumu hili kubwa la kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 79. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu utafanyika hapa nchini kama nilivyosema katika jiji la Dar es Salaam kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 12 mwezi Mei mwaka huu hadi tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2024. Na mkutano huu unatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe wote kutoka nchi wanachama, yani nchi 140. Na mbali ya kuhudhuria mkutano huu, washiriki wa mkutano watapata fursa ya kutembelea vivutio vyetu vya utalii ambavyo viko hapa nchini. Na kwa kuzingatia kwamba mkutano huu ni wa kijeshi na washiriki ni wanajeshi kutoka nchi zote duniani, basi huwa tuna desturi kila mkutano unapofanyika washiriki wanatembelea maeneo ambayo yametoa mchango wa kuleta uhuru katika nchi ambazo mkutano unafanyika. Na kwa upande wetu Tanzania, washiriki watatembelea mnara wa kumbukumbu ya mashujaa ambao upo pale Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Na shughuli itakayofanyika pale itakuwa ni kutoa heshima kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wetu wote ambao walishiriki katika kuiletea uhuru nchi yetu, lakini pia kuweka mashada ya maua. Ndugu waandishi wa habari, matarajio yetu ni kuwa ujio wa wageni wetu hapa nchini utakuwa na manufaa makubwa na utakuwa ni ujio adhimu ambao utatumika kulitangaza jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, lakini pia pamoja na nchi yetu. Na jeshi letu pamoja na nchi yetu zitatangazwa kwa kutumia maeneo mbalimbali, kwa mfano kijeshi, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na kubwa zaidi, mkutano huu utatoa fursa kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili Kuweza kuenea na kutangazwa, kwa sababu itakuwa ni moja ya lugha 5 zitakazotumika katika mkutano huu. Lugha nyingine zitakazotumika ni lugha ya Kiingereza, lugha ya Kihispania, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiarabu. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba hii itakuwa ni mara yetu ya pili kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Tuliwahi kuwa wenyeji wa mkutano huu mwaka 1991 ambapo mkutano ulifanyika jijini Arusha, na mkutano huo uliacha kumbukumbu nzuri sana kwa washiriki, kwa sababu mbali na kwamba walihudhuria mkutano, lakini walipata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii. Walitembelea mbuga za wanyama za Ngorongoro pamoja na Ngorongoro Crater. Mgeni rasmi katika siku ya ufunguzi ambayo itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024 atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio atatufungulia mkutano wetu, na tunatarajia mkutano wetu utafungwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024, na mgeni rasmi ambaye atatufungia mkutano huo ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.